Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Njo mambo yameiva huku mtukufu.
Heshima yako mtukufu Ntiba.
Wewe ni nani unayesubutu kunisumbua nikiwa nimepumzika?
Njo mimi Kapongo mtukufu.
Unataka nini?
Njo nilikaleta taarifa.
Ehe, endelea.
Njo kama ulivyosema, atakayemuona mtoto yule akupe taarifa.
Ndiyo nilivyosema.
Mtukufu Ntiba, kwa macho yangu haya ya nyama haya, njo mimi nilikamuona yule mtoto yule.
Umemuona?
Ndiyo mtukufu.
Yuko wapi?
Hapo ndo tatizo lilikaanzia hapo.
Unamaanisha nini?
Mtoto nilimuona, lakini njo sijajua alikaelekea wapi.
Usinipotezee muda Kapongo.
Njona hapa kwa mizizi ya msitu nilikamwona, lakini ndo ghafla tu njo kubuka kupotea mtoto yule.
Kama unavyosema ni kweli, basi endelea kumtafuta.
Njo nakuhakikishia, njo nitafanya hivyo mtukufu.
Lakini kumbuka, ukijaribu kunidanganya nitakugeuza kuwa mti unaoishi milele huku ukiwa unalia ndani yake.
Siwezi kusubutu. Heshima yako mtukufu.
Haya, nenda, potea. Mtoto wa nuru hataweza kujificha milele.
Kwa nini unanitazama hivi? Au kuna kitu kinakusumbua usoni?
Hapana, kuna kitu kuhusu wewe. Najaribu kukumbuka, sijui nimekuona wapi kabla.
Labda kijijini kama watu wengine.
Machoni mwako kuna kitu ninachokijua.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh. Katika giza la msitu wa hofu.
Nilijua tu utakuja.
Wewe ni mzee wa msitu, unajua mambo mengi sana. Nimesikia habari kuna mtoto wa ajabu, inasemekana anatokea kwenye himaya yako. Huyo mtoto jina lake anaitwa Tunu.
Mimi sijaona mtoto kama huyo. Hizo ni hadithi za watu.
Unataka kuniambia wewe hujui?
Na sijui unachozungumza.
Mzee Ndonga, usinilazimishe kutumia nguvu kubwa zaidi.
Ndani ya msitu huu kuna siri nyingi sana, na si zote zinahitaji kujulikana.
Basi sikiliza onyo langu. Ukificha jambo kuhusu mtoto huyo, siku moja mizizi ya msitu itakunywa pumzi yako.
Tishio halibadilishi ukweli.
Tutaona.
Sasa ndio jukumu langu kushikilia siri hii, njo si kila mtu ajue siri hii. Shida Ntiba ali karibu tu, njo kila hatua lazima izingatiwe, njo hata Malikia hapaswi kujua. Huyu Tunu huyu mtoto wa maajabu, siri yake ni kubwa njo kuliko navyoelewa. Njo lakini nitahakikisha siri hii ilikabaki salama, njo hakuna mtu yoyote alikajua siri hii mpaka muda sahihi. Njo nilikachagua mimi, njo nitakuwa mlinzi wake, njo kama ikabidi, njo nikashughulika kwa kila hatari ilikajaribu kufichua ukweli huu. Shida friji ndo likabuka shida hapo. Njo ntaweza kweli mimi? Njo umbea umbea nisambaze umbea, kijiji bila umbea njo vitu haviendi.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Mume wangu, mbona kimya sana? Tangu yule mzee wa mzizi aondoke, hujasema kitu.
Huyo sio mtu wa kawaida, ana mpango mtoto wa ajabu.
Mtoto gani?
Yule mtoto aliogodisha.
Unamaanisha Tunu?
Ndiyo.
Na ulimwambia nini?
Mimi nilikanusha.
Lakini vipi kama akigundua?
Ndio ninachohofia zaidi. Ntiba tayari ana mashaka juu ya hilo.
Kwa hiyo tufanye nini?
Nadhani inabidi tuonane na Logadisha.
Kwa nini?
Hii siri imeanza kuwa kubwa. Kabla mambo hayajaharibika, inabidi tumkabidhi Tunu kwa Ntiba.
Unataka kumtoa mtoto kwa yule mchawi?
Na kama hatutafanya hivyo, Ntiba atatekeleza himaya nzima akimtafuta.
Hivi unadhani Lugodisha atakubali hilo?
Sijui, lakini ni lazima nionane haraka.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Nilijua ungekuja.
Na mimi nilijua utanisubiri.
Sema kilichokuleta.
Ntiba amenifuata leo.
Alitaka nini?
Anamtafuta mtoto wako.
Anamtaka wa nini?
Nguvu zake hizo anazozitafuta.
Kwa hiyo ulimwambia nini?
Mimi nilikanusha, lakini hataamini. Lazima tukubali ukweli.
Ukweli? Ukweli gani?
Ntiba hatasimama, lazima mpaka mpate mtoto wako.
Unasemaje?
Kabla mambo hajawa makubwa, inabidi tumkabidhi Tunu kwa Ntiba. Ni njia pekee ya kuilinda himaya.
Yaani unataka nimtoe mwanangu kwa huyo mchawi?
Kama hautafanya hivyo, Ntiba atageuza himaya yote kuwa misitu ya watu waliogeuzwa kuwa miti.
Naomba unisikilize vizuri Ndongo. Tambua huyo ni mtoto wangu. Sidhani kama angekuwa mtoto wako ungefanya hivyo. Mimi nilitegemea utaniambia ni namna gani ya kufanya kukabiliana na Ntiba. Badala yake unasema mimi nimtoe mtoto wangu. Kumbe wewe ni bure kabisa. Na kwa sababu hiyo, kaa ukijua sitamtoa kwa mtu yoyote.
Umesikia Ntiba alichokisema mbele ya baba?
Ndiyo, na sikupenda kabisa.
Inaonekana anamhofia sana yule mtoto.
Inaonekana yule mtoto ana nguvu za ajabu sana.
Kama hilo ni kweli, basi msitu utaanza kuchemka.
Tatizo ni kwamba Ntiba akimtafuta mtu waga hapumziki mpaka ampate.
Na kama huyo mtoto yupo ndani ya himaya hii,
vita ya uchawi itaingia hadi hapa.
Unadhani baba anamjua huyo mtoto?
Hakuna anayejua, ila Kapongo ndo aliona.
Lakini mimi nina hofu na mtoto wa Malkia.
Kwa nini?
Nasikia anataka kukabiliana na Ntiba. Mamake mwenyewe ameshindwa, itakuwa yeye? Huoni hata sisi anatuweka hatarini?
Tunapaswa kuwa macho zaidi kuanzia sasa.
Ndiyo, msitu haujatoa onyo bila sababu.
Una shida gani? We mbuzi usiojielewa. Unaweza ukaniambia, nitafikisha bila kuongeza, bila kupunguza.